Atakayezungumza electoral reform nchi hii if we don't take it up? Nani? Kwa ni ya kwetu and we are proud of it. We are proud kwamba tumebebeshwa hoja ya Chief Justice Francis Nyalali ya 1991. Alisema kuwe na katiba mpya na kuwe na an independent electoral system in 1991, kabla hatujazaliwa kama vyama. But we are proud kwamba we are taking this up and we want to carry it forward as much as our shoulders can carry it. Lakini kusema kwamba ni ya kwetu pekee, ni ya kwetu kwa sababu we are carrying the great tradition ya nini? Ya demands ambazo zimezungumzwa miaka zaidi ya 30. Itapotoshwa, lazima tu counter hiyo propaganda inayopotosha, na namna ya kucounter ni constant, constant education, constant information. ACT na vyama vingine, tumezungumza na ACT, tumeanza mazungumzo wiki iliyopita, Ijumaa iliyopita, leo ni Ijumaa, it was only Friday last. Tumetembelewa na makamu mwenyekiti wa ACT na katibu mkuu. That was before mikutano yao ya weekend. Mara nyingi huwa hatutembeleani sana. Hatutembeleani sana kwa sababu ya hii maneno hii kwamba ajenda ya CHADEMA, ajenda
Lazima maadui ili wafanikiwe.
ili wafanikiwe lazima tusizungumze. Sasa walitutembelea na mimi nilizungumza nao extensively. Tumetembelea precisely kwa sababu ya hii agenda ya no reform no election. Na mimi na Jussa tumetoka mbali sana kutoka miaka ile ya bunge la katiba. Na nafikiri ndani ya ACT kuna pressure kubwa sana, and this is the impression that I got from Jussa na Ado Shaibu. Kuna pressure kubwa sana ya kujiunga na sisi kwenye hii, kujiunga na sisi na hii platform kubwa sana, kwa sababu kama kuna victims wa mfumo wetu wa uchaguzi, kuna victims wakubwa zaidi ya Wazanzibari na vyama vyao ni yupi? Sisi tumeanza maumivu hii miaka ya baada ya Magufuli, serious miaka ya Magufuli. Zanzibar ni from day one, toka 95. Toka 95 watu wameuawa, toka 95 kumekuwa na electoral manipulation. Uchafu wote ambao tunauona sisi bara tunakuwa horrified, Wazanzibari wamekuwa nao tangu day one. Kwa hiyo lugha ni lugha wanayoielewa kweli kweli, wanaielewa kweli kweli, na wamekuja, tumeanza mazungumzo. Of course, kwa hali ya ilivyo tu, kuna watu ndani ya ACT ambao wanasema bwana, sisi tutafanya nini? Tutashiriki no matter what.
Hata ndani ya CHADEMA
Ndani ya ACT nitazungumza ya CHADEMA kidogo, lakini ndani ya ACT akizungumza Zitto, akizungumza Zitto,
kama papa.
then you know kuna tatizo. Ndani ya CHADEMA akizungumza Wenje, Lissu hajazungumza, mimi sijazungumza, mimi nimesema no reform no election. Akizungumza huyo tuliyekuwa naye kwenye kamati kuu wakati tunapitisha haya maazimio, alikuwepo kwenye kamati kuu iliyopitisha, alikuwepo kwenye mkutano mkuu uliopitisha, and he never said a word. Anakuja kusema baada ya Uchaguzi, unajua sawa, lakini whichever way it is, kama ACT wakikataa kutuunga mkono, tutaacha? Hatutaacha, hatutaacha. Kama tutabaki peke yetu, so be it, so be it.
Utapoteza chama chako cha upinzani.
How tunaweza tukapoteza kama ACT watashinda? Je, watashinda kwenye chaguzi ambazo wameshiriki? Hakuna washiriki wa chaguzi hizi kama hao. Wamepata nini? Wao wameshiriki kila uchaguzi including by elections, iwe chafu namna gani, wamepata nini? What do they have to show for their loyalty to CCM na mambo yao? Kwa tukishiriki we get nothing. Wakishiriki they get nothing. Tukishiriki we know people will die. Utakuwa na manipulation. Na hatuzungumzi boycott, kumbuka, tunazungumza tuzuie. Sawa sawa. We fight. And out of fighting, we will either die or we will go to prison or we will win. Kuna hayo matatu.